Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Da'wa. Street Da'wa leo lakini tuko relini. Sasa sijui ni reli da'wa leo, tuko relini hapa, ni katika daraja la Tingetinge, daraja la Tingetinge ambapo hapa panaitwa darajani au daraja la Tingetinge Yombo Darajani, ambapo katika daraja hili huwa inapita treni hapa, inapita treni na pembeni huko wanatembea watu, lakini treni ikitokea basi unaambiwa kuna vyumba ambavyo unatakiwa uingie. Labda mimi na cameraman wangu tukakuonyesha kile chumba ambacho unatakiwa uingie. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia basi hapa daraja la Tingetinge. Mpenzi mtazamaji, ukipita hapa juu hapa hujazoea, hebu angalia kule, waonyeshe chini kule huko. Unaona kule, unaona wana mbwa wao pale, unaona? Basi mpenzi mtazamaji, hapa juu hapa darajani, daraja la Tingetinge, kama hujazoea huwezi kupita hapa. Sasa jalia treni ndio inakuja. Treni ikija hapa ni mtihani, lakini nakwambia treni ikija, wewe unachotakiwa kufanya ni kukimbia tu katika chumba hicho, wenyewe wanaita vyumba. Unaingia katika chumba hichi, unatulia, hata mkiwa watatu, wanne, watano, mnatulia hapa, basi mnakuwa salama, ama sivyo bwana? Mnatulia hapa, mnakuwa salama, treni inapita. Basi kipindi chetu cha leo kiko katika eneo hili. Kwa hivyo tutatafuta watu wawili watatu tuweze kuhojiana nao juu ya eneo hili la daraja la Tingetinge Yombo. Kusema kweli hapa natembea, lakini nafsi inaniambia bwana, chini umekuona. Halafu hapa sasa ndio shimo sasa. Hapa sasa unapitaje? Sasa subhanallah. Hapa sasa alafu vijana wa huku wanakukabia hapa. Wanakuja hapa wanakuleta hapa, wanakuambia kama una simu lete simu yako. Kama halo, hii inacheza bwana. Ni juu sana kutoka kule chini ambapo magari yanapita, ni pana umbali, pana urefu mkubwa sana. Na daraja hili huwa linapita treni, linapita treni, lakini na binadamu pia wanapita, na ndio maana na sisi tuko hapa kama unavyoshuhudia. Naye mmoja katika wakazi wa Yombo hapa, Yombo Darajani, naye ndugu mmoja hapa. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Anwar Michael Mlope.
Anwari Michael Mrope.
Michael Mlope.
Wewe Muislamu bwana?
Muislamu.
Hapo katikati pana Michael au Mslimu?
Mimi ndo nimesilimu.
Wewe ndo Muislamu? Allahu Akbar. Anwar Michael Mrope. Mashaallah, tabarakallah. Sasa bwana Anwari, tuko katika daraja hili la Yombo. Kwanza hapa sasa hivi treni haitokei hapa?
Treni haina muda, ndo kama unalisikia hilo huko.
Oho, bwana treni hilo. Sasa
Sema bado lipo mbali. Lipo mbali.
Masiara.
Lipo mbali.
Bwana Anwari, sasa likija hapa?
Lipo mbali bado.
Ndio likija, tunafanyaje hapa?
Likija chumba kama kile pale unachokiona, unaenda kujificha, una fresh.
Chumba?
Unakuja kujificha watu pale.
Bwana, mpenzi mtazamaji, hapa hapo darajani bwana Anwari anasema humu kuna vyumba. Kuna vyumba. Sasa
Lipo mbali bado. Hilo likipiga ona kwa gari mtoni. Kwa hadi likifika hapo utasikia tu.
Hadi likifika hapo utasikia. Na watu wamezoea tu kupita hapa. Manake mimi hapa bwana nakumbuka zamani wakati mdogo miaka ya 88, 89, 90 nilikuwa nakujaga huku. Nilikuwa nakujaga huku zamani, kulikuwa kuna maarufu anaitwa bibi moja, Bibi Dua. Kwa hiyo tunapita hapa zamani.
Bibi Dua.
Bado yupo.
Bibi Dua yupo ila ipo kule kidogo. Tulipishe wana ile dude kidogo.
Bwana hilo linakuja bwana. Iko kiberenge. Ndio kimekuja sio?
Kinatoka bandari ndio kinaondoka kinaenda huku kwa nani kwao depo.
Hichi ni kiberenge. Sasa hii bwana
Hapo naweza tukakaa.
Unajua unapokuwa hapa lazima uwe makini sana. Kwanza ukiangalia huko chini, lakini baada ya kukipisha kiberenge, maana tumepewa jina hapa, ile sio treni, ile ni kiberenge. Na ndugu yetu hapa Anwari. Sasa baada ya kukipisha kiberenge basi tuendelee na street dawa yetu. Lakini leo kidogo hapa nikiangalia chini, kusema kweli mpenzi mtazamaji, hata cameraman wangu kajiegemeza kwenye chuma kama hili ili asiweze akadondoka. Bwana Anwari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali letu la leo, ukipata utapata zawadi na ukikosa tutakupa mkono wa hongera tu ya kushiriki katika kipindi chetu. Hii ni Kishki TV na mimi ni Abdullahi Masawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi umri wa miaka 63, umri wake wote, na alipewa utume akiwa na miaka 40. Alipewa utume akiwa na miaka mingapi? 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 alikaa Maka kufanya dawa. Je, kwa kuwa aliishi miaka 63, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi mji wa Madina miaka mingapi?
10.
Miaka 10. Allahu akbar, takbir! Allahu akbar. Ndugu yetu Anwari, unaonekana wewe bingwa wa mahesabu. Kwa hiyo bwana, au sio? Anwari huyu anaonekana ni bingwa wa mahesabu, maana akachukua 63 toa 13 toa 40 ya kupewa utume pale, akapata jibu ameishi miaka 10. Huyu ndo Anwari bwana, yuko juu ya daraja na Anwari bwana anajipatia zawadi kutoka Kishki TV. Bwana Anwari, hii ni zawadi kutoka Kishki TV. Hebu unaona hii bahasha imeandikwa Kishki TV. Hii mpenzi mtazamaji aweze kuona. Sasa funua bahasha yako, angalia umepata nini. Kishki TV na kuzawadia nini? Hakuna, sio treni hiyo au bajaji hiyo?
Hiyo sio treni.
Nini hiyo bajaji?
Hiyo magari chini.
Magari, maana naona hatari hapa bwana Anwari. Kama kiberenge tu ndo vile, sasa vipi itakuwaje treni? Fungua bahasha yako bwana, mbona unaogopa?
Ndio fungua taratibu.
Fungua baba, wewe usiogope. Wewe fungua bwana Anwari bahasha yako. Hii ni Kishki TV na leo tuko daraja la Tingetinge. Toa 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 kilichopo ndani. Umepata nini bwana Anwari?
Bila hata sadaka shilingi 5,000.
Sadaka shilingi 5,000. Unasemaje bwana Anwari? Bila kutoa jasho, bila yaani umepanda hapa tu, umeulizwa swali umepata, basi umepata zawadi. Uongo kweli?
Hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi mlokuja hapa uniza swali, basi Mungu azidishie miaka mingi sana kuishi duniani.
Ndio. Ndio. Amin inshallah. Shukran sana. Nafurahi bwana Anwari na shukran sana. Tumefurahi sana kuwa katika daraja hili la Tingetinge. Lakini je, hapa hamna watu ambao washawahi kujitupa au kwa historia ambayo unaona hapa mtu labda akapita tu kajirusha?
Wengi.
Wanajirusha?
Mwingine ashagongwa na treni maana mama hapa akafa hapa hapa.
Kagongwa?
Treni alivaa foni, kwa treni ilipopita akajifunika kanga, kwa hiyo mauti kwa mkuta hapa hapa.
Mpenzi mtazamaji, unasikia mwanamama alivaa headphone zile zile za masikioni zile wanavaa kabisa hivi. Halafu treni na yeye kajifunika kanga, treni inakuja, basi manake akagongwa, sio?
Akagongwa.
Na wako matukio ambayo labda ya kujirusha.
Ya kujirusha ipo, kuna mtu alijirushaga sema miguu ikaingia ndani, kaja defender likamchukua, ndio tujajua kama kafa au hajakufa.
Kila watu wanasema labda alikuwa chizi au kitu gani?
Alikuwa mzima, labda msongamano wa mawazo na familia nyumbani labda ndio mara nyingi.
Kama unavyoshuhudia mpenzi. Yuko kaka hapa anapita. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali sheikh?
Hali yako Sheikh?
Safi, vipi hali?
Mzima ndugu yangu?
Mzima kabisa.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Choke Ali Mwalimu.
Nani?
Choke Ali Mwalimu.
Choke Ali Mwalimu. Hii ni Kishki TV na tumefurahi kukutana na wewe japo tumekaa katikati ya reli hapa, tunaogopa lakini si lazima tutasikia honi bwana.
Oni lazima tutasikia na treni muda si mrefu limepita hapa.
Hapa imepita mwenzetu alituambia kiberenge kile.
Naam, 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 mashallah.
Sasa nataka niulize swali moja, ukipata tutakupa zawadi kutoka Kishki TV. Nataka nikuulize swali. Swali tu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia kujibu.
Inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wake wote aliishi miaka 63.
Sawa sawa.
Kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Lakini wakati amezaliwa mpaka amefika miaka 40 yuko Maka akapewa utume. Sawa?
Sawa sawa.
Wakati amepewa utume alafu akakaa Maka sasa wakati yuko mtume sasa miaka 13.
Sawa sawa.
Sawa? Ushaelewa?
Nishakuelewa.
Je, Madina alikaa miaka mingapi?
Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa takriban miaka kama 25.
25? Kama hesabu yapi bwana Ali Choki?
Kwa mahesabu hayo nawafahamu.
Umeelewa swali?
Hebu liulize vizuri kwanza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yake yote kuanzia kuzaliwa mpaka kufa aliishi duniani miaka 63.
Sawa.
Akakaa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 40 yuko Maka na akapewa utume hapo hapo. Sawa, Maka.
Sawa.
Miaka yake ya utume kuanzia Maka, kwa hiyo kuanzia mwaka 41, 42, sawa? Alikaa miaka 13 Maka. Sawa?
Sawa.
Miaka mingapi?
13.
13. Kama alikufa kwa miaka 63, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alikaa miaka mingapi?
Miaka mitatu, 43, alikaa miaka 17.
17? Hapana bwana, umechemka bado. Asante sana bwana, tumefurahi. Lakini leo Kishki TV na Sheikh Kishki ushawahi kumsikia?
Namfahamu.
Unamfahamu? Sio kumsikia tu.
Sio kumsikia, namfahamu kabisa. Kwanza nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio.
Sijawahi kuonekana kwenye media.
Ndio.
Tangu nizaliwe.
Ndio.
Na imani leo ndio kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Watoto niona watashangaa.
Ndio.
Na jinsi walivyoniona na nilivyokuwepo mpaka dakika hii kuhojiwa hapa.
Ndio.
Basi na imani.
Ndio.
Na imani.
Ndio.
Wanasema kwa yule mtu kabadilika.
Allahu Akbar. Kwa nini bwana ulikuwa mnyama?
Vibaya mno.
Ah,
Siwezi nikasema hivi. Japo umeniuliza maswali kwa kushtukiza.
Lakini uko vizuri
kiasi chake, lakini bado kwa sababu ndo nimeingia.
Bwana Ali, unyama wako ulikuwa kwenye nini? Mbona mwili wako na wewe haviendani na unyama? Maana huku unajua watoto wa huku kabali roba ya mbao huku.
Yaani Sijafikia huko. Ila yale alikokuwa nakataza Mungu baadhi ya ujana nilikuwa nafanya. Ila kwa sasa hivi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na miaka kama 6 hivi.
Umeachana na mambo hayo.
Kwa kifupi labda dhambi za kusengenya
hizo za kawaida ambazo kila mtu anapata eh?
Hizi kila mtu anapata, lakini hizo zingine na imani sina. Sina, sio na imani sina. Mungu shahidi, naam.
Na hapa ulipo ushaoa?
Nimeoa miaka kama 6 iliyopita.
Ndio.
Ila hapa kati hapa kama miezi 7 hivi tushaachana. Ila Mwenyezi Mungu akinijalia anafanya nusura nipate kukamilisha jambo hili.
Basi inshallah Mungu akufanyie wepesi.
Amina,
na siku ukitaka kukamilisha jambo hili na ukataka Sheikh Kishki aje kufungishe ndoa yako, Basi mimi dhamana yako kwamba Sheikh Kishki atakuja kufungisha ndoa.
Naam. Basi nashukuru.
Allahu Akbar. Au unasemaje?
Nashukuru.
Utafurahi?
Nitafurahi vibaya mno.
Mimi naenda kumwambia Sheikh Kishki bwana Ali, Ali nani unaitwa?
Choke Ali Mwalimu.
Choke Ali Mwalimu anataka bwana umfungishe ndoa.
Basi inshallah.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi.
Haya, namshukuru.
Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, kama unavyoshuhudia bado niko katika daraja hili la Tinge Tinge, daraja la Tinge Tinge au maarufu Yombo Darajani hapa, daraja la treni. Na nilikuwa nawauliza watu maswali, watu wawili watatu. Lakini wako wanafunzi huku nyuma yangu wanapita hapa, wanafunzi nyuma yangu wanapita, labda nayo niwaulize maswali wanafunzi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana, jina lako nani?
Naitwa Edward.
Edward. Aha. Wewe unasoma shule gani bwana?
Saku.
Mbagala Saku. Mbagala Saku. Na unakaa huku? Unakaa maeneo gani?
Yombo Kisiwani hapo.
Yombo Kisiwani. Sasa kutoka hapa kwenda Saku unatumia usafiri gani? Au ndo treni?
Gari.
Gari. Okay. Wewe naona unapita sana hapa kuna hili daraja. Kila siku lazima upite maki asubuhi na jioni, uongo?
Napita.
Uogopi baba?
Siogopi, shalizoea.
Ah bwana wewe.
Shalizoea.
Treni ikitokea hapo sasa hivi?
Unakimbia.
Unakimbilia hapo?
Humu humu pembeni.
Je, ukijibanza humo?
Ndo basi tena bahati yako mbaya.
Inakugonga?
Sasa.
Kwani treni hapa inafika hapa? Treni barabara yake si hiyo?
Zile mbaya zake.
Ah, ina mbawa. Ah, okay. Pembeni kwa hiyo inaweza kukugonga, sio? Da, bana. Wewe bwana shuleni unasoma kombi gani?
Mimi? Basi. Kombi.
Yaani uko form ngapi kwanza?
Form 2.
Form 2. Form 2 mshaanza kuchagua kombi kwamba wewe utakuwa labda kombi yako biashara au arts au nini?
Bado.
Bado hamjaanza kuchagua. Lakini wewe unapenda kombi gani shule?
Science.
Science. Science? Ah bwana wewe, unataka kuwa nani?
Daktari.
Kwani umeambiwa daktari wa Tanzania madaktari hamna bwana?
Wapo, nataka niwe daktari.
Daktari wa nini?
Daktari tu akutibu watu.
Ah bwana, sije kaa wewe huyu bwana mtazamaji, mpenzi mtazamaji na cameraman wetu huyu aliwahi kuchomwa sindano ikamuuma sana, sasa nataka alipizie watu. Uongo kweli?
Kweli.
Huyu bwana huyu aliwahi kuchomwa sindano, ndio maana anataka kalipizie kwa watu. Sasa bwana daktari, nataka ukaze msuli, usome kweli kweli PCM, si ndio? Au PCB wanaita sijui PCG, kombi hizo, physics, chemistry, mathematics, physics, chemistry, biology, si ndio? Usome kweli kweli. Sawa?
Ndio.
What is biology?
Is the study of life.
Study of life basi tu.
Is the study of life for all living things.
Eh?
Is the study of life for all living things.
Maana yake nini?
Yaani somo la nilio linahusu viumbe hai.
La maisha ya viumbe hai. Eh? Ndio.
Maisha na viumbe hai.
Lakini biology is not branch of science, sio branch ya science.
Hamna branch of science.
Eh?
Hamna branch of science.
Sio sehemu katika science.
Hujafundishwa hivyo kwa
Ah bwana, usikrem tu.
So,
Bwana, huyu mwanafunzi mwingine njoo bwana. Njoo. Mbona ogopa njoo. Wewe unasoma form ngapi? Form 2. Wewe jina lako nani kwanza?
Isa Nasoro.
Isa, geukia hivi uone kamera yetu pale na Isa Nasoro. Bwana Edward tumemuuliza hapa anasoma hapo. Wewe unasoma wapi?
Taifa.
Taifa. Ehe, wewe unapenda kuwa combination gani?
Biology science.
Science. Haya. Nimemuuliza yule bwana what is biology, kaniambia majibu yake unadhani umeyasikia. Kapatia yule?
Kakosea.
Kakosea. Nimemuuliza biology not branch of science, sio branch ya science, anasema sio branch ya science.
Biology is a branch of science which deals with as is a branch is the study of life. Living things and non-living things, viumbe vilivyo hai na viumbe visivyo hai.
Lakini is a branch of science.
The study of life.
Biology sio science?
Science.
Sasa biology ni science au ni branch ya science ambayo inahusiana na vitu hai na vitu visivyo hai. Uongo?
Ndio.
Ndio hivyo, maana definition yake lazima uanze is the branch of science which deals with living things and non-living things. Uongo kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Haya, nakuuliza swali letu la leo. Wewe unasoma dini?
Mm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, akafia Madina. Sawa?
Ndio.
Amezaliwa Maka akaishi pale miaka 40, kisha akapewa utume, akaishi tena hapo miaka 13. Lakini mtume alikufa akiwa na umri wa miaka 63, sawa?
Ndio.
Maka kaishi mwaka wa kwanza mpaka wa 40, sawa?
Ndio.
Akapewa utume. Utume wa Maka akaishi miaka 13. Alafu akahamia Madina. Lakini mtume alikufa na miaka 63. Kwa hiyo je, Madina aliishi miaka mingapi?
10.
Aliishi miaka 10. Allahu akbar, takbir. Mpenzi mtazamaji, wewe unaitwa nani jina lako?
Isa Nasoro.
Eh?
Isa Nasoro.
Isa Nasoro. Maana au umetajiwa bwana?
Hamna, hamna.
Eh? Sije kama umetajiwa bwana. Haya bwana, Kishki TV nakupa zawadi. Hebu fungua. Fungua, hii ni bahasha ya kutoka Kishki TV. Angalau sio kaachie kapeperuka, inakupa zawadi. Fungua bwana zawadi hii. Fungua zawadi. Na wewe umesema unasoma science, mashallah. Na basi fungua. Fungua, toa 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 zawadi ionekane. Nini hiyo zawadi umepata?
5,000.
5,000. Kutoka wapi bwana?
Kishki TV.
Kishki TV. Kwa hiyo bwana, sisi kama Kishki TV tumekupa zawadi hiyo kwa kujibu swali letu vizuri sana. Sawa bwana? Basi Mungu akujalie na usome vizuri, uendelee kusoma, sawa sawa? Kwa kuwa unataka kuwa daktari, mwanasayansi kuwa daktari, Mungu akujalie akufungulie uwe mwanasayansi mzuri kabisa, ama sivyo? Kumbushe mtazamaji wetu jina lako?
Isa Nasoro.
Isa Nasoro. Isa Nasoro ambaye ni mkazi wa huku, si ndio? Yombo huku. Sawa sawa. Sasa wewe uogopi kupita hapa darajani?
Siogopi.
Kwa nini?
Sishazoea.
Treni hiyo.
Siogopi, sinapita hamna kaa hapo niko.
Ah bwana. Shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, nilikuwa hapa darajani hapa daraja la Tinge Tinge, daraja la Tinge Tinge ambapo treni huwa inapita hapa juu, basi magari yanapita chini kule, na pia pana mto maji yanapita. Lakini kusema kweli, kusimama hapa panahitaji moyo kidogo, huu na moyo, manake ukidondoka hapa tena ndo wale vijana wa Temeke wanakuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani ukidondoka tu hapa hauwezi tena kupona, ni Mungu apende kwamba wewe umepona. Basi ni Kishki TV na swali letu la leo lilikuwa likiuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka miaka 40 kabla ya kupewa utume, kisha akaishi miaka 13 ya kupewa. Ni swali la mtego, lakini swali jepesi ya kupewa utume. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji unajumlisha tu 40 jumlisha 13 unakuta ni 53. Kwa hiyo swali lilikuwa je, Maka Madina ameishi miaka mingapi? Kwa kuwa aliishi miaka 63 maisha yake yote, unachukua 63 toa 53 unapata 10. Kwa hiyo utapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Madina miaka 10. Basi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa cameraman wangu wa leo Yasini Buko ambaye tulikuwa naye pamoja sambamba tokea safari inaanza, maporomoko haya kuja huku Yombo daraja la Tinge Tinge na kupandisha huku juu. Basi ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.